Hello guys, hello everyone. Okay, today we are here to talk about something. Tulisema tutakuwa tunajaribu kusaidiana kwa kila namna na tuko hapa ndio tuweze kusaidiana. And so guys, by the way, thank you so much for those who are subscribing. If you have not subscribed to my YouTube channel, please continue subscribing. Tell a friend to tell a friend to subscribe the YouTube channel for Mwarewa Josh Official. And I will really appreciate you guys. If you are a returning subscriber, welcome back. Thank you so much for coming back again. Okay, today tuko hapa kuongea about these people who are in Gulf. Hatutawahi acha kuongea sababu people are going to Gulf countries each and every day. Unakuta kila siku, kila mwezi, kila wiki wasichana wetu wanasafiri Gulf. And that why hatuchokangi kuongea na hatuchokangi kupeana advice. Like now there is this lady au wasichana wenye wamekuwa wawili kwa nyumba, msichana mmoja akakuja akalala na kijana ya boss. Na I think hizi vitu ni vitu zenye tunafunzwa kutoka Kenya, lakini ukishafika Gulf sijui ni nini inakushika. Tuliambiwa tuweke boundaries, and even today I used to tell these ladies, tafadhali tujaribini kuweka boundaries. Acheni kungojea mwili yako ikakucontrol. Have your principles also, 'cause without principles ndio utajikuta ukifanya mambo ingine. Bila principles na bila kujipenda utajikuta ukifanya mambo ingine. So wasichana wenzetu, hacha kupenda pesa sana ukajisahau. Hacha kupenda pesa sana ukasahau uko na watoto, uko na familia. Sababu once ukikuja kusahau uko na mtoto, unakuja unajisahau wewe, hapo ndipo utakuta umefika kwa kile kiwango ati unataka kulala na mwanaume wa ile nyumba, ama unataka kulala na kijana wa ile nyumba. Ili hali mnajuanga, tumeambiwa ukilala na kijana wa hiyo nyumba ama mwanaume wa hiyo nyumba, wewe yako imeisha, yako itakuwa imeishia hapo. So huyu msichana alienda akalala na mtoto wa 16 years. Kulala na mtoto wa 16 years, ameuawa na ameuawa mbele ya mwenzake. Yaani amekufa kifo cha uchungu sababu ya kwenda kulala tu na mtoto. Mtoto wa 16 years, huyu ni mtoto hadi hajafikisha 18 years. Huyu ni mtoto hadi kwenu Kenya, huwezi lala na mtoto kama huyo. Ni nini hii inakupendekeza, inakupeleka mpaka ukafikia kulala na huyo mtoto? Ni nini umeona kwa huyo mtoto yenye inakufurahisha unaona unaweza lala na huyo mtoto? Kwa nini kitu ya kwanza tusijipende? Love yourself even before you are loved by the other people. Na bila kujipenda, my dear, utajielekeza pambaya. Like now maybe ulikuwa unakimbilia pesa. Hiyo pesa Yesu ulipewa, ukatumiwa na umeuawa. Hiyo pesa hakuna mtu ameitumia. So umekufa kitu yenye we mwenyewe ungeweza kutafuta. So let us try to control ourselves. Wasichana, control yourself. Kama unasikia, do you know there are those people who are not able to control those feelings? And I'm here to tell you, sio lazima, wengine unakuta wanatumia vitu zenye hazieleweki. Ilhali, I think those who went to school before you go to Gulf, nilikuwa naona kwanza tunapelekwa shule. So wenye walikuwa wanaenda those days, tulikuwa tunapelekwa shule kwanza. So ulikuwa unafunzwa hizo mbinu zote. Ati ukipatwa na feelings na unajua mwanaume hayuko, hakuna haja ya kunyonga, utafanya hivi na hivi na hivi. Kwa Mwarabu hakukosangi ice in the fridge. Kwa Mwarabu hakukosangi maji baridi in the fridge. It better ukuje ukeleleshwe ulitoa maji kwa fridge ukaoga nayo mwili yako ikacool. It better wakuje wa make noise kukuwa umetumia ice imeisha ukioga nayo ndio mwili yako icool.
Ni afadhali ukuje ukeleleshwe na vitu kama hizo, tukuwe tunaona umeandikwa kwa mtandao ati huyu msichana anaoga na ice ya kwangu inaisha. Mm? Kitu ingine, ukipatwa na those feelings, ukishika hiyo simu, uchukue tu hiyo simu uingie TikTok, uchukue tu hiyo simu uingie YouTube, uwatch hata kama utawatch video gani, uende usikize, uwatch hata kama ni hizi ma royalty test, uwatch kila kitu, urudi uingie TikTok, uwatch those videos. Hiyo mind inakujanga inaisha. So yule mtu mwenye nasikia ati mtu amelala na msichana na mtoto wa Mwarabu, nashindwa kwani hana simu, nashindwa kwa nini ukalale na mtoto wa, na hiyo time unatoa wapi? Whereas your mind yako inakuanga imechoka. Kitu ya kwanza ukimaliza kazi, ukichukua hiyo simu yako una watch hizo, una interact na social media, una interact na YouTube, Facebook, siku inaisha. Haunanga hata time ya kufikiria mwanaume. In fact, unaweza kuwa uko na boyfriend unaongeanga naye, lakini hata time yake upatangi, sababu mind yako iko set that nikimaliza kazi nitaenda ni watch movie moja, niingie TikTok niangalie, ni make video hivyo, na siku unakutanga imeisha. Kitu ingine, prayers, maombi pia inasaidianga sana. So mi nashtuka kusikia ati mtu amelala na Waititu, mtu amelala na mtoto wa Mwarabu, nikashindwa huyo mtu mind yake iko aje? How do you people set your mind? You can imagine mtu akikuja kuwitness mtu Mkenya mwenzangu ameuawa mbele yangu sababu amelala na mtoto wa Mwarabu. Mbona we ukafikiria mko wawili kwa hiyo nyumba? Mbona we ukarush kulala na yeye na yule mwingine hakulala na yeye? Kwani hiyo mwili yako si hata ni afadhali utoroke ukemboi basi? Tuacheni kukufa vifo za kujitakia. Vifo zingine tunakufa ni vifo za kujitakia. Achaneni na those feelings. Achaneni kupelekezwa na feelings kwa watoto wa Waarabu ama kwa akina Waititu. Utakufa uache watoto wako wakihangaika. Utakufa uache familia yako ikilia. Na hakuna mtu mwenyewe hata huyo mtoto labda hatatumia ile pesa yenye ulikuwa umetuma, labda ulikuwa unafanya hiyo kazi unatuma pesa, lakini umeshikwa dakika ya mwisho. So please, tujipende kwanza. Love yourself first. Have that mind throughout unakaa ukisema, hey, nikikufa kama saa hii yule mtoto wangu ataachwa na nane? So you will be having that fear. Utakuwa na ile uoga, ati hutaki kukufa ukaacha yule mtoto. So utakuwa focused, I'm focused in my work, I'm focused kufanya kazi, hakuna kitu ingine. So wasichana, tu focus kwa kazi. Afadhali ukeleleshwa una shida na simu, kazi yako haufanyi vizuri sababu ya simu, ndio na wewe ujaribu kucontrol mind yako, sababu wakati uko high ndio unaonanga huyo kijana, unaanza kumwangalia venye yako, unaanza imaginations. That's why unajikuta umejidrag, umejidrag mpaka ukamfikia. Lakini wakati umechukua hiyo simu yako ukafungulia simu, hata ukumbukangi kama uko na wanaume kwa hiyo nyumba. Hata utamaningi kushikwa, sababu already umechoka, mind yako imechoka. So by the time you'll have that 30 minute, utakuwa tu, utaenda tu ujiekelee ukute umelala. The following day uamke hivyo. Ukute yani siku inaenda tu. Acheni tu control feelings zetu. Tumieni simu zenu ziwakeep busy kama hauna kazi. Please, tuacheni kukufa vifo vya kujitakia. Huyo msichana nimemhurumia sana nikisikia akilia akisema, mwenzangu ameuawa mbele yangu, nikimuangalia sababu ya kulala na mtoto wa 16 years ama ni 14 years. Unafikiria huyo msichana mwenye ameachwa kwa hiyo nyumba ataweza kufanya kazi? Mi hata kama ningekuwa ni yeye, ningekuwa nimeshatoka. Sababu Mwarabu na yeye ananga second thought. Anaweza fikiria pia wewe you are doing such kind of nonsense.
So ladies, tujipende kwanza, tujipende kwanza. Hatujawahi sikia mwanaume ameuawa ati amelala na bibi ya boss. Mm? Nani amewahi sikia? Mi aki walai sijawahi sikia ati mwanaume ameuawa juu amelala na madamu. Oh no. So please guys, tujipende kwanza. Love yourself. Jipende kwanza, na utakuta umemaliza miaka yako 2 na umerudi nyumbani ukiwa mzima, umerudi nyumbani safe. Thank you so much guys. Please continue subscribing to my YouTube channel. I love you so much. Share the videos ndio iweze kusaidia kufikia wenye wanaweza kuwa na hizo intentions. So thank you so much guys. I love you so much. Subscribe, share. Mm. If you are returning subscriber, welcome back. If you have not subscribed, take a minute, take a second, subscribe to my YouTube channel. Thank you so much guys. Nawapenda sana na Mungu awalinde popote mlipo. Wasichana wetu wa Gulf, Mungu awalinde popote mlipo. Awazingire na damu yenu. A control. May God help you to control the feelings of your body. Thank you so much guys. Nawapenda sana. Bye.